Nataka tujiulize swali, itakuwa ni swali. Nataka tujiulize ni kwa nini Mungu huhamisha watu wengine, understand the word wengine, anapopanga kuwabariki. Ni kwa nini Mungu huhamisha watu anapopanga kuwabariki? Nimeandika na Kiingereza hivi: why God prefer to relocate some people before he bless them. Unaweza niuliza ni akina nani hao? Ninaweza kutajia watu kama watano hivi kibibilia waliohamishwa na Mungu, na walipohamishwa basi Mungu akawabarikia kule alipowapeleka. Si mnaweza niambia mmoja? Mmoja wake ni nani? Abraham. Si Abraham alihamishwa, eh? Na kule alipopelekwa Mungu akamwambia nitakubariki ukiwa mahali pale. Mwingine aliyebarikiwa alipohamishwa na Mungu, na hii ilikuwa ni kama kuhamishwa by fire by force, alikuwa ni Joseph. Bwana asifiwe. Si mnaelewa story ya Joseph? Ni kwa nini Mungu hangembariki akiwa Canaan? Mungu alitaka kumhamisha amtoe kule amrudishe mpaka Misri. Alafu tena akiwa Misri akambariki kule akamfanya governor. Mtu mkubwa sana. Bwana asifiwe. Hallelujah. Mtu mwingine aliyebarikiwa, aliyohamishwa na akaenda kubarikiwa kule alipopelekwa ni wana wa Israeli. Si walitolewa Misri wakapelekwa to the promised land. Waliambiwa katika ule mji uko na hasari na nini? Ebu just communicate with me. Na muache kama kuna vijana wanaingia kwa social media watoke. Tutoke kwa simu. Tu communicate, wacha tuifanye. Niko hapa for only 20 minutes. Hata sio 20, imepungua sasa 3, 17 minutes. Amen. Mkubali tu tuende pamoja, nisikaukiwe sana. Amen. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli walipotolewa Misri, waliambiwa kule ninapowapeleka kuna nini? Bwana asifiwe. And I wish mahali ambapo Mungu ametuleta is a place of honey and Bwana asifiwe. Yes, thank you. Alafu tena mwingine aliyebarikiwa, aliyehamishwa na alipoenda kule akabarikiwa ni Jacob. Si Jacob alipelekwa kwa anko yake Laban, na alipokuwa anarudi alirudi na nini na nini? Wasomi wa Biblia, alirudi na nini na nini? Wake wawili. During those days kuwa na wake wawili ni kumaanisha alikuwa mtu amejiweza. Lakini Uchengi msichukue. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kuna kitu kingine sijui ni kwa nini Kaiga amenotice hiyo ya wake wawili. Kuna kitu kingine Labani alikuja naye akirudi kwao. Alirudi na nini? Alirudi na ng'ombe na mbuzi. Na hata hasikuwa kidogo. Ilikuwa mpaka na wachungaji, alikuwa na watu wa kuchunga hizo mbuzi. Hata zingine alimpatia ndugu yake Esau, ikiwa kama kumpembeleza asimfanye vibaya. Bwana asifiwe. Nikinena hii nataka niwaonyeshe ya kwamba kuna watu ili wabarikiwe lazima watolewe mahali wako. Lazima watolewe mahali wa. Na kati ya hao ambao ninazungumza ni wana Mountain Movers. Bwana asifiwe. Ili tufike katika mahali petu pa hasari na maziwa, lazima tungehamishwa. Bwana asifiwe. Ili tufikie ng'ombe zetu na mifugo yetu, lazima tungehamishwa. Bwana asifiwe. Yes.
Hallelujah. Nilikuwa ninajiuliza reasons, ni sababu gani ambazo humfanya Mungu aondoe mtu mahali pale ili aende akambarikie mahali pale pengine. Praise God. Kitu ya kwanza nitawaambia, the spiritual relocation, the meaning of spiritual relocation is one, leaving the old to entering to a new season. Bwana asifiwe. That is the spiritual reason, our spiritual meaning of the word relocation. Spiritual meaning. Leaving the old and entering to a new season. Si hata mama wetu, Mama Waitherero, our mom, alipokuja majuma kadhaa ambazo zimepita na akatuhubiria pale, alituambia ya kwamba we are entering to a new chapter. Ambia mwenzako new chapter. Praise God. Hata kanisa letu linaingia to a new chapter. Kila mtu anapoona ya kwamba amehamishwa na Mungu, yani kumekuwa na spiritual relocation, that is a direct communication that God is entering, is taking you to a new chapter. Bwana asifiwe. Na nilikuwa nauliza Mungu, ni kwa nini ametupeleka to another chapter? Ama ni kwa nini anapeleka mtu to another new chapter? Bwana asifiwe. Hallelujah. Na is like alikuwa anataka kuniambia ni ya kwamba relocation, okay, is alikuwa anataka kuniambia ya kwamba mahali ama the first chapter ilikuwa a place of being prepared. Ilikuwa ni mahali pa kuandaliwa. Mahali pa kwanza palikuwa ni mahali pa kuandaliwa. Na kila mtu ni vizuri mjue ya kwamba kila mtu ako na wakati wake wa kuandaliwa for the next chapter. Are we together? Bwana asifiwe sana. Hata saa zingine unakutanga ya kwamba gari inapelekwa service ili iandaliwe kwa safari iliyoko mbele yake. Na hivyo ndivyo kuko. Our first chapter ilikuwa ni wakati wetu wa kuandaliwa. Na wakati ambapo umesaa andaliwa, then Mungu hana budi kukupeleka to the next chapter, mahali ambapo ni mahali pa kuflourish. Are we together? Bwana asifiwe. Is like our first chapter imeisha. Sasa tumeingia to another new chapter. Bwana asifiwe. Na sasa hapa hii sio wakati ama huu sio wakati wa kuwa prepared. Huyu sasa ni wakati wa kuflourish. Are we together? Wacha niwasomee Bible in the book of Genesis. In the book of Genesis 12 verse 1. In the book of Genesis 12 verse 1. Na Mungu atatubariki. Mtu tu anisomee kabla machini yangu ina hang hang. Mtu tu anaweza nisomea Genesis 12 verse 1 and 2. Verse 1 and 2. Kama uko ready unaweza nisomea na nitashukuru sana. Ehe. Yeah. Kama ungekuwa na microphone singekuwa mzuri sana. Ara, Ochieng usiachwe nyuma sana. Haya, tusomee. Yes, soma sasa.
It says, "Now the Lord said to Abraham, 'Go from your country and your kindred and your father's house to the land that I will show you.
Verse 2.
And I will make Of you a great nation, and I will bless you and make your name great, so that you will be a blessing.
Amen. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo ni verse ambayo ningetaka sisi wote tuichukue, ya kwamba sasa huyo ni Mungu ametuma Abraham na amemwambia sasa toka uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Na I thank God for that. Na nimesema ya kwamba wakati ambapo Mungu anapokutoa mahali ambapo ni pa kwanza na nakupeleka to another place, inakuanga sasa that is another new chapter Mungu amekupa. Na ningetaka niseme hivi, mambo kama mawili ningetaka uandike mahali. Kitu ya kwanza, relocation is a way of moving toward the blessings that is meant for you. Kitu ya kwanza, kuhamishwa ama kuhairishwa, I mean kuhamishwa, that's a good word. Ni a way ya kutolewa mahali huko ukielekezwa mahali ambapo baraka zako ziko. Ndiposa mnasikia Mungu anamwambia Abrahamu ya kwamba toka uende na nitakufanya mtu mkubwa, alafu tena mahali utakapoenda nitakubarikia mahali pale. So wakati ambapo unapoona ya kwamba umehamishwa, kumekuwa na spiritual relocation, jua ya kwamba it's a way, it's a spiritual navigation ambapo inajaribu kukuelekeza mahali baraka zako ziko. Na ni vizuri niseme hivi, sio watu wengi hubarikiwa wakiwa kwao. Msichukue tu Pefa Church, hata wewe ujichukue. Sio watu wengi, si hata huko niko na watu wa Western, niko na watu wa wapi, si ni kweli? Kama Uching, mtu ana hapa juu, sivyo? Mtu kama Aran. Wacheni niwaambie, relocation ama spiritual relocation inakuanga ni a way ya kunavigate your blessings. Kunavigate ni kujaribu kutazama mahali baraka zako ziko. Ndiposa Abrahamu anaambiwa sasa toka, enda mpaka mahali nitakapokuonyesha. Are we together? Na mahali pale nitakubarikia. Are we together? Bwana asifiwe. Sio wengi, understand that one. Sio wengi walibarikiwa wakiwa kwao. Wengine walihamishwa wakapelekwa mahali kwingine. Kuna mtu niliona akifanya hii comedy na akaenda akabeba bag. Hiyo bag ilikuwa tu na kiatu na nguo moja tu, na akaenda. Lakini alipokuwa narudi kwao, alirudi na gari. Mtu mwenye alitoka kwao bila kitu, alienda kwao, alifunguliwa gate. Alifunguliwa gate. Alifunguliwa gate akiwa na gari. So ni vizuri mjue ya kwamba kuhama is a way of trying to navigate baraka zako ziko wapi. Abrahamu anaambiwa toka uende, nitakuonyesha mahali baraka zako ziko, toka uende. Hata nilipokuwa ninakumbuka hili kanisa letu kubwa, our mother church, wamehama mara tatu. Mara ya nne sasa ndio wao wanaenda kufanyika cathedral. Nilipoenda kuhubiri na huku Kemandi, hawa watu waliniambia ya kwamba kanisa lao limehama mara tatu. Bwana asifiwe. So kuhama ni vizuri mjue sio usetani. Kuna vile Mungu anaweza kuhamisha akupeleke mahali ambapo baraka zako ziko. Bwana asifiwe sana. Another thing inayofanya Mungu ahamishe mtu ni ya kwamba some people are in preparation season, and once it is complete, God will move you. God will move them toward their blessings. The reason why watu wengine unajikuta tu uko mahali pamoja is like you are stagnating. Ni vizuri ujue ya kwamba uko katika wakati wa kuandaliwa. Wakati wako wa kuandaliwa ukimalizika, Mungu atakuchukua na atakupeleka mahali ambapo wewe utakapofanikiwa. Are we together? Na ndipo sasa hii mnaona ya kwamba wakati wetu wa kuandaliwa umeisha tu, tukiwa pale tulikuwa tumejificha kidogo. Na saa hii Mungu ametupeleka mahali ambapo tuko exposed, mahali tunaonekana na watu wote.
Watu wa bodaboda, watu wa matatu, watu wanaotembea kwa pikipiki, watu ambao wanatembea kwa miguu, sasa wanatuona vizuri kwa sababu wakati wetu wa kuandaliwa umeisha. Sasa tumepatiwa a new exposure. Bwana asifiwe. Another thing ambayo Mungu anafanyanga, Mungu ahamisha watu. Amen. Na vile nilikuwa nimesikia ikiwa mzuri. Bwana asifiwe. Another thing ambayo inafanyanga Mungu ahamisha watu wake ni ya kwamba mahali huko sio mahali ambapo baraka zako ziko. Elewa hivyo. Ukiona Mungu akikuhamisha ni kumaanisha anaelewa mahali pale hapako na baraka zako. So palikuwa mahali pako pa kuandaliwa ili uchukue ubebwe upelekwe mahali baraka zako ziko. Na ndiposa ninasemanga hivi, ukiona mtu amekatalia kwao hivi, amekatalia kwao hivyo, hataki kuondoka ondoka kidogo, kitu ya kwanza unakosa what we call a new exposure. Kitu ingine ya pili unakosa kunavigate where your blessings is. Are we together? Ũngĩonaga we ũkagĩra rũcinĩ ũgatinda kĩganjo, ũgatuka ũgakoma kĩganjo, Januari wĩ kĩganjo, Dithemba wĩ kĩganjo, hautakagi kujua ni nini inafanywa Makongeni, hautakagi kujua ni nini inafanywa Nairobi, hautakagi kujua ni nini inafanywa Western. Hivi karibuni ninaenda Western, by the way, mahali panaitwa Bungoma. Bwana asifiwe. The reason why ninataka siku hizi nianze kutembea ni kwa sababu ninataka kujua kukutana na new exposure. Bwana asifiwe. Kuna hii kukaa mahali moja January to December inakupatianga roho inaitagwa stagnation. Na Mungu wetu sio Mungu wa stagnation. Mungu wetu ni Mungu wa new chapter every day. Bwana asifiwe. Sasa kama Ochieng, kama hangetoka kwao, angejua Pastor Kim. Kuna mambo wewe hujui kwa sababu utokagi. Hauhemagi kidogo, unataka kujua ni nini wanasema Nairobi. Isiri ni nini wanasema. Halo. Bwana asifiwe. Yes. Hata ni vizuri nisungumzie vijana ambao mko hapa. Niongee nisiongee? Nikuambie, pengine wewe unaishi Kiganjo na mtu wako ako Tharaka Nithi. Ako wapi? Lakini wewe Kiganjo hautakagi kutoka. Ni vizuri ni ujue ya kwamba kuna kitu inaitagwa spiritual navigation ya kunavigate where your blessings is. Bwana asifiwe sana. Mungu anamwambia Ibrahimu, toka sasa enda. Na hiyo ilikuwa ni a way ya kufanya Ibrahimu apate kujua mahali baraka zake ziko. Nilikuwa nataka nisome in the book of, wacha kwanza nikuambie another point ili nikusomee hiyo chapter. Nikuambie another point ambayo inafanyanga Mungu ahamisha watu ni kitu inaitangwa he moves you. Okay, another point is that he moves you away from what could hinder your future. Mungu huanga anahamisha watu ili akuondoe katika vizuizi ambazo huzuia usiweze kufikia hatima yako. Amen. Usikawahi fikiria ya kwamba hatima haina vizuizi. Hatima iko na vizuizi. Na Mungu akijua ya kwamba mahali huko ukiishi pale hautafikia hatima yako, anafanyanga ya kwamba lazima make sure amekuondoa pale ili siku moja usikose kufika mahali anatakaga wewe ufike. Elewa hivyo. Bwana asifiwe. Wakati Mungu alijua ya kwamba nikikaa pale ng'ambo panaitwa Mudhara. Wakati Mungu alijua ya kwamba nikikaa Mudhara sitawahi fanyika pastor, sitawahi endesha kagari kangu, sitawahi julikana na vile sasa ninajulikana.
Mungu alitia juhudi, akanipatia a way out, akanitoa ng'ambo pale pale Mudhara, akanilete maeneo haya ili niweze kukaa nikinavigate where my destiny is. Bwana asifiwe. Kuna vile utakaa mahali moja na ukose kufikia hatima yako. Kuna vile utakaa mahali moja ukose kufikia hatima yako. Na ni vizuri saa zingine niongee kwa sababu hii ujumbe umekuja kwa sababu tumehamisha kanisa. Mahali pale tulikuwa, God is good. Kwa sababu ule mama alitupatia mahali pale ni mshirika wetu na ni mtu mcha Mungu. Alituhost vizuri for the last 6 years. Almost 6 years. Lakini shida yenye ilikuwa ni ya kwamba Mungu anataka kutupatia cathedral, lakini mahali pale palikuwa very squeezed. Hata kama tulipatiwa kwa roho mzuri, palikuwa very squeezed. Bwana asifiwe. Mungu akatazama akaona ya kwamba hatutafikia hatima. Hatutafikia hatima ya kuwa cathedral. Kwa hivyo lazima Mungu angetuhamisha, atupeleke mahali kuna upana mdogo kidogo, sivyo? Na ni vizuri bado mjue ya kwamba bado hatujafikia, tunahitaji another acres ili tujenge what we call mashule. Bwana asifiwe. Tujenge ma college. Praise God. So one point ambayo inafanyaga Mungu ahamisha watu wake ni ya kwamba wakati anapotaka watu wake wasiwe na hindrances ya kufikia hatima zao, Mungu saa zingine huwaondoa mahali wako na kuwapeleka mahali ambapo watapata what we call breakthrough. Bwana asifiwe sana. Amen. Sasa machini yangu inaendelea tu ikihang, lakini msijali, tutaendelea vizuri na Mungu atatubariki. Wacha nikupatie another point kwa sababu nikumalizia ninamalizia. Another point ambayo inafanyaga Mungu ahamishe watu kuwe na spiritual relocation. Wacha nikupatie another point kwa sababu ninajua hii itakuwa ni ya baraka sana kwetu. Amen. Another point is that Mungu anatupatianga spiritual relocation ili okay, some breakthrough, wacha niseme vile nimeiandika. Some breakthrough happens only after shifting your position. Breakthrough ni mpenyo. Wakati ambapo kuna mahali unaweza ishi neither kibinafsi ama kikanisa, na ukute ya kwamba mahali pale hakuna mahali, saa zingine hautembei sana, hauna mpenyo, na unakuta ya kwamba unaweza enda mahali na ukute ya kwamba umepata mpenyo. Na hii kibibilia ni Genesis chapter 26 verse 20. Wakati ambapo alikuwa anaitwa Isaac. Wakati ambapo Isaac alipokuwa na kizima na akichimba kizima kinakuwa na what we call grievances, utofauti, kinaleta utofauti. Na alikuwa anakuwa na what we call relocating. Akichimba hii kizima ikiwa na grievances ama kutoelewana, anaenda anachimba kingine pale. Na alifika kwa kingine akasema, nao sasa nimefika mahali ambapo nitakapo, si hata alipaita Rehoboth. Alipaita Rehoboth, mahali ambapo ni pakunawiri. Bwana asifiwe. Mahali ambapo ni pakunawiri. Ni vizuri nikujulishe ya kwamba some breakthrough inakujanga wakati ambapo umekubali kutoka point B, kutoka point A uende kwa point B. Unajua kuna watu hukatalia mahali pamoja. Kama sisi tungepatiwa hiyo notice, ungesikia watu wakisema hapana, hapana, hatuwezi bomoa, hapana, hii kazi ni mingi, hapana, tuuzie, hapana, kama hautatuuzia hatutatoka. Makesi inaanza. Lakini ni vizuri niwaambie ya kwamba saa zingine ni vizuri kujua neema ama kujua mapenzi ya Mungu. Mungu anakuambia nini wakati ambapo anapokuambia toka uende, anakuambia hivyo kwa nini? Kwa sababu mbele yako kuna your breakthrough iko ahead of you. Bwana asifiwe. Na kama wewe ulitoka kwenu na saa hii uko Kiganjo, umejipata Kiganjo. Kuna mtu aliniambia alitoka 7 counties, I think ni Aran. Ametoka 7 counties. Na kwa sababu mlitoka kwenyu mkakuja mahali ambapo mumekanyanga pawakubali. In Jesus' mighty name. Na katika hii Kiganjo mfanikiwe. In the name of Jesus. Kuna neema ya breakthrough. Wakati mtu amekubali kurelocate, atoke point A aende point B. Praise God. Kuna neema kubwa sana. Na hata hii neema itupate. Tukiwa wana mountain movers itupate. Ifanyike vile alivyomwambia Abrahamu ya kwamba enenda mahali pale nitakufanya mtu mkubwa. I will make you great. I will make you great. Na akasema mahali pale you shall flourish, you shall prosper. Hiyo ni breakthrough. Lakini hivyo ni kumaanisha kama Abrahamu angekataa kutoka pale, aishi pale, hangepata mpenyo, hangepata breakthrough. Bwana asifiwe. Sema Mungu Baba, kwa jina la Yesu, our breakthrough as a mountain movers is here in the name of Jesus. Hallelujah. In the name of Jesus Christ. Hebu nisome in the book of Genesis 20, 26 verse 20. Inasema hivi. Wacha nikusomee tu na hii. So they quarreled over the well that Abraham's servant had dug in the time of Abraham his father. And he and the Philistines filled them in after Abraham died. Then Isaac reopened the well and dug out the water in the village of Gerar. Yeah? Iyo. And yet again the headers of the great quarreled with Isaac. Headers quarreled against Isaac. So he named that well Esek, because they dispute with him. Verse 22. He moved on, and underline the word, he moved on. He moved on from there and dug another well. And no one quarreled over it. He named it Rehoboth, saying, now, the Lord has given us a room, and we will flourish in this land. Nataka mtumalize na nyinyi hii. Inasema vizuri sana. Bwana asifiwe. Nataka tumalize na nyinyi hii. He named it Rehoboth. Nataka turudie hivyo. He named it Rehoboth. Ama muache nianze kuisoma, tuisome mkurudia, kwa sababu ni kumaliza ninamaliza. Wacha tusome 22 sisi zote with my fashion. Inasema hivi. He moved on from there and dug another well. Turudie hiyo. He moved on from there and dug another well. Hiyo part ingine inasema, and no one quarreled over it. Tuseme, and no one quarreled over it. He named it Rehoboth, saying, now the Lord has given us a room, and we will flourish in this land. Sema, our Rehoboth has come, and we will flourish in this land, in the name of Jesus. Bwana asifiwe. I understand these two things. Your Rehoboth is ahead of you. A Rehoboth is a place of flourish. Rehoboth ni mahali pa kunawiri. Rehoboth ni handũ ha gũtherema. Na Isaac alifika katika Rehoboth wakati alipokubali to move on. Ambia mwenzako neema ya kumove on. Wale watu ambao wamekataa kumove on hawatafika katika their Rehoboth.
Bwana asifiwe. Na wakati Isaac alipo move on, Mungu akamruhusu afike katika his Rehoboth, the place of flourishing. Now I pray in the name of Jesus. Kama kuna mtu ako hapa na hajakaa katika mahali pa stagnation, mahali ambapo umeenda, may you reach to your Rehoboth in the name of Jesus. Rehoboth pengine ni biashara. Umekuwa ukiomba Mungu akupatie biashara, lakini haujakaa tu kwa nyumba ati biashara ikukute pale. At least kuna kakitu umekubali kuanza. Bwana asifiwe. Hiyo sasa, moving on, you will reach to your Rehoboth in the name of Jesus. Hallelujah. Yes, hata kama ni vijana, may you reach to your Rehoboth. Usikae pale ukisema ati sina mke. Take a step, enda ulishe huyo. Amen. Na ukiwa katika hali ya kuengage, atakubali na atasema ya kwamba yes I do, nimekubali kuwa mke wako. Don't stay at the first to the stage one, enda to the stage B. Bwana asifiwe. Your stage B is your Rehoboth in the name of Jesus. Are we together? Bwana asifiwe. Sema nimefika. Ah, okay, usiseme nimefika. Sema I'm locating. Ah, that's the word. Sema I'm locating. Hebu simama kwa miguu yako tunapomalizia. Amen. Bwana asifiwe. Hebu uliza mwenzako, I can sense my Rehoboth is not too far from where I am. Ah, si useme kwa nguvu jameni. Unajua ushawahi ona kale kakitu huwaga kana navigate mahali maji iko. Kale kanapimanga mahali maji iko. Watu wa borehole. Si mnaonaga vile kanafanyaga? Kanawekagwa hivyo, alafu tena kanaanza kutembea kakiangalia mahali maji iko. Kakipiga kasauti. Ti, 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 ti. Bwana asifiwe. Mshawahi ona kale kama chini kanapimaga mahali gold iko? Yeah. Unajua gold saa zingine inakuanga inatoshana na kamawe kama hii. Hauwezi tofautisha, eh? Si ndio? Sasa kale kakama chini kuanga kanawekwa hivi, kanawekwa chini hivi. Kanaweza kwenda kakipima tumawe. Kakifikia mahali kuna element ya gold, kanapiga duru. Kanaanza kupiga alarm kubwa. Eh? Kanapiga alarm kubwa. Tii! Hivyo kanamaanisha umefika. Umefika mahali gold, usipite hapo, umefika mahali. Bwana asifiwe. Nataka sasa uinue your spiritual antennas. Uanze kufikiria where is my Rehoboth. Bwana asifiwe. Hallelujah. Yes, in the name of Jesus. Msiwe ya kwamba hamjui. Mimi ninataka mjue ya kwamba your Rehoboth is not very far from where you are. As a mountain movers, tumefika. Na I know in this place we will flourish. Who believe it? Ni nani anayeamini? In this place we will flourish in the name of Jesus. Unajua saa zingine huwaga ninatoka ni okay, sio ati nitafika pale kwa sababu ninataka kuwa na unyenyekevu mkubwa sana. Lakini ninaonaga wale watu walifika katika the Rehoboth, especially wachungaji, wakikuja wanakujaga na bodyguard. Hata kwa mazishi ya Betty Bayo, si niliona wakifunguliwa milango ya magari zao makubwa makubwa, wanafunguliwa ni watu wako na suti za black. Hallelujah. Na wako na miwani ile specs ambazo ni za black, wanafungulia mchungaji. Mpaka siku moja nikajiuliza, guy na Mountain Movers, pastor wa Mountain Movers atafika hapa? But my Rehoboth, my place of flourish has occurred in the name of Jesus. Hallelujah. In the name of Jesus. Na ninapotabiri hii, ni vizuri mjue ya kwamba hata wewe vile Mungu ametupatia neema ya kuhamisha hii kanisa, hata wewe umehamishwa kiroho. Umehamishwa kiroho. Kumekuwa na spiritual relocation. Hallelujah. If you believe it, pigia Mungu makofi mazuri. Kumekuwa na spiritual relocation. Kama umekuwa ukiweka kazi inaanguka, enda sasa uweke. You will flourish.
Because your Rehoboth has come. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Kama umekuwa ukiishi maisha ya kulia, umekuwa to the state of crying, mahali pa maombolezo. Sasa kumefanyika katika anga ya kiroho, kumekuwa na spiritual relocation from the state of mourning to the state of laughter. In the name of Jesus. Hey! Hallelujah. Kama umekuwa mtu kama Bati, huyu Bartimayo ananiletea mambo mengi sana. Eh? Eh, anaitwa nani? Bartimaeus. Mahali pa kuhurumiwa. Mahali pa nani? By the way, Bati, eh? Eh? Huyu mama alinigusa sana kukufa. Unajua ni vile hawakunialika ningeenda kumfufua. Kwa nini anakufa at that age? Kwa nini anakufa? Anawacha katoto kenye tutoto twenye tunakaa tuko na bright future. Kusiwe na mmoja atakufa at that age in this maeneo. Hata kifo chenu nimekihairisha. Sasa mtaishi, mtakufa mkitaka. Wakati mtakaposema sasa Mungu nichukue, sasa wakati huo mtakufa. Wewe! Bwana asifiwe. Ambia mwenzako spiritual relocation. From mourning state to a laughter state. Bwana asifiwe. Kama umekuwa mtu wa kupewa pewa, sasa imebadilika. In the realms of the spirit, utakuwa mtu wa kupeana. Sema hallelujah. Sema fire. Fire. Ambia mwenzako I can see. I can see. Ongeza Kiingereza mwambie behold, I can see my Rehoboth, my place of flourishing is here with me. Si mwambie is here with me. In the name of Jesus. Kama uko hapo na umekuwa ukikosa usingizi ati sijapata msuba, sasa I connect you from that. Ebu vijana mwenye mko hapa pigieni Mungu makofi. Sema wakati wa kutafuta umeisha. Sasa ni wakati wa kutafutwa na wanione, wanitafute na wanione. Hallelujah. In the name of Jesus. Hallelujah. Sema Mungu Baba, kwa jina la Yesu, I destroy. Unajua mtu mwenye anafanya declaration ni mtu ana use power and authority. Ebu ongea kama una use power. Ebu ongea kama mtu ana use authority. Usawahi sikia mtu mwenye ana use authority akiongea na whispering. Ebu ondoa whispering, use authority. Shout. Sema Mungu Baba, kwa jina la Yesu, I use authority now to destroy every stagnation in my life. In the name of Jesus, every stagnation, catch fire, catch fire in Jesus' mighty name. Pigia Yesu makofi mazuri. Ambia mwenzako I can see. Na umuonyeshe vizuri, I can see. Behold, I can see my Rehoboth, a place of flourishing, a place of flourishing is here with me. My Rehoboth. Ambia mwenzako my Rehoboth. Ambia watu tano my Rehoboth. Tembea sasa. My Rehoboth. Tembea, tembea, tembea. I can see. I can see. I can see. I can see my Rehoboth. A place of flourishing. A place of flourishing. A place of flourishing. A place of flourishing. In the name of Jesus. Hebu Sikia hii. Once you enter to your Rehoboth, one thing will happen. One thing will happen. People will notice you. People will know that you have just arrived to your Rehoboth. Hallelujah. Another thing will happen. You will sing a new song. Sema a new song. Sema a new song. A new song. You know what is called a new song? Umeishi sana kusema ya kwamba nileteeni. Kujeni munichukue juu. Now a new song will be, kujeni niwainue. Because I have a new energy. In the name of Jesus. Oh, hallelujah. Hallelujah. Ambia mwenzako new a Rehoboth. A Rehoboth. In the name of Jesus. Hallelujah. You know what it means when we say about a new song? Ni ya kwamba waliokuwa wanakuhepa sasa itakuwa ni wakati wako wao wa kukutafuta. That is a new song. Ambia new song, sema new song. In the name of Jesus. Hallelujah. Wakati ambapo Mungu amekuruhusu ufike to your Rehoboth. Sasa ulikuwa unaweka vibanda na hata hakuna hata mmoja alikuwa nakuuliza ni nini unauza. Lakini wakati umefika to your Rehoboth, watakuwa wanakurequest usifunge duka, hata kama masaa ya kufunga imefika, wanakurequest usifunge hoteli. Oh God, hallelujah. Sema Rehoboth, a place of flourish in the name of Jesus. Ninataka tufanye what we call just a worship. Just a worship. Na sitaki uambie Mungu akupeleke to your Rehoboth. Ninataka umwambie Mungu ni asanti kwa sababu nimefika to my Rehoboth. Ni nani naamini tumefika to your Rehoboth? By faith umefika to your Rehoboth. Nataka umwambie now nimefika to my place of flourish. Kuna sehemu zingine hauwezi ukanawiri ukiwa. Kuna sehemu zingine hauwezi ukanawiri ukiwa. Hata katika kiroho lazima uhairishwe. I mean, lazima uhamishwe. Now your Rehoboth has come. Sharabo ziririra. Ninaona wengi wakifanyika wakuu katika maeneo haya. In the name of Jesus. Kuna kubadilishiwa kwa hali. Wacha tuimbe wimbo ambayo inasema, ama tupatie just any chorus ambayo inatuonyesha ya kwamba Mungu wetu ni mkuu. He is taking us to another, he has taken us to Rehoboth, a place of flourishing. In the name of Jesus.
Niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Niambie, niambie utakalo Bwana, nipe nguvu, nipe nguvu ya kushinda majaribu Yesu, nakuhitaji Bwana. Oh, niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda Yesu Baba. Niambie Bwana, Bwana, nipe nguvu e Baba, oh majaribu Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu.
Thank you. Thank you. Nataka nikuombee.
Na ninakuombea neema. Kama vile Mungu ametuwezesha kukuja mahali hapa, hivyo ndivyo kutakavyokuwa, ya kwamba kuna mahali Mungu atakuhamisha, kuna sehemu Mungu atakuhamisha, na kuna spiritually, kuna mahali umeishi na umekuwa ukiumizwa na mahali pale in a spiritually umekuwa into a state ya kugojeka gojeka, umekuwa na state ya kuwa na hofu kila wakati, umekuwa na a state ya kukosa, kukosa, just lack, kukosa. Mungu anaenda kuhairisha watu from those state to Rehoboth. In the name of Jesus, a place of flourishing. Mungu Baba, kwa jina la Yesu, nimenyenyekea sana kwako. Asanti Bwana kwa sababu umetujulisha kuna spiritual relocation ambao Bwana unafanya miongoni mwa watu wako. Asanti Bwana kwa sababu hii relocation uliifanya nyakati za kale na nyakati zetu umeifanya. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Asanti Bwana kwa ajili ya kutufikisha to our Rehoboth, a place of flourishing, a place of success, a place of victory, a place of prosperity, a place of our breakthrough. Our Rehoboth is here with us. Our Rehoboth, Sharabo, is here with us. We thank you, Lord. We thank you, Lord. We thank you, Lord. We call this place our Rehoboth, a place of flourishing. We thank you, Lord. We thank you, Lord. Na kama vile Bwana umefikisha kanisa letu katika a place of flourishing, also, dear Lord, I pray that you may take your people to their Rehoboth. Asante Yesu. Asante Yesu. Huyo Bwana amekuwa na wakati wa kulia, Bwana muhamishe, mtoe katika maeneo pa machozi, umpeleke maeneo pa furaha. Huyo Bwana amekuwa na wakati wa kuugua maradhi. Let it be a spiritual relocation from sickness to a good health. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Huyo Bwana amekuwa na wakati wa poverty, amekuwa amebatizwa na roho ya umasikini. Now I change. I change. I relocate her. I relocate him from poverty to a big health, to a big wealth. In Jesus' mighty name. Spiritual relocation. Spiritual relocation. Spiritual relocation. Shaya. In the name of Jesus. Asante Yesu. Ulimwambia Abrahamu sasa toka. Toka. Na mahali ambapo ninakupeleka nitakufanya a great. I will make you great. I will make you great. I will make you great. Father, thank you. Thank you for this relocation. Thank you for this relocation. Behold, I can see mountain movers becoming great. Great. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. I baptize your people with the spirit of greatness. I baptize your people, for now they might look young. They might look very young and very downcasted. But I baptize them with the spirit of greatness, because the spirit of relocation has just occurred. In the name of Jesus. Asante Yesu. Asante Yesu.
Watu wakipita katika ile barabara watakuwa wanasema ya kwamba the church of greatness. The church of greatness. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit we pray. Pigia Yesu makofi mazuri. Singetaka mketi, ningetaka usalimie watu kama tano. Umwambie mambo kama matano. Hii ni spiritual declaration, na then hiyo kuchoka kwingi sitaki. Ninataka tusichoke sana. Hata I can sense tumeangusha ile pepo ilikuwa inataka kuleta ugumu. Nataka usalimie watu kama tano. Nataka usimame tu juu. Simama tu, hautaishi, sitaishi kukuambia hivyo. Simama. Nataka usalimie watu kama tano. Kitu ya kwanza unamuita great. Great, unamwambia your Rehoboth has come. Amen. Amen. Salimia watu tano. Salimia watu, muite great. Mwambie you great. Your Rehoboth has come. Mahali pako pa ufanisi hapa amefika. Mwambie hivyo. Prophesy to him. Prophesy to her. In the name of, hata muite mkuu. Muite na Kiswahili mkuu. Rehoboth yako imefika. Toka kwa kiti, toka kwa kiti. Toka kwa kiti. Tembea. Muite mkuu. Wakati wako wa kufanikiwa umefika. In the name of Jesus, your Rehoboth has come. Your Rehoboth has come. Wewe mkuu, your Rehoboth has come. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Your Rehoboth has come. Your Rehoboth has come. Mwite mkuu wewe. Mwite mkuu. Mwite mkuu. Mwite mkuu. Your Rehoboth has come. Hallelujah. Mkuu, your Rehoboth has come. Amen, amen. Bwana asifiwe. Sasa nataka ufika point hii kanisa hivi. Hebu sikia hii. Hebu sikia hii. Ara nirudi kwa keyboard. Uweke hiyo makelele ya keyboard mingi. Hebu sikia hii wewe. Sikia hii. Mnataka tufanye kanisa letu great. Ni nani anataka kufanya kanisa letu cathedral? Eh? Tutaita majina kama mawili. Tuite you Cathedral Great Church. You are Rehoboth. A place of flourishing has come. Sio that itakuja, imefanya nini? Sasa nataka uiite hivyo. Na hata saa zingine ni vizuri kuwa lively. Ni vizuri kuwa lively, sivyo? Utashika nini ili tujue ni unaongelesha mountain movers? Unaweza shika kiti, unaweza shika ukuta. Eh? Hata unaweza chukua kiti juu. Unaweza chota mchanga. Haya, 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 utachukua nini? Sema wewe mountain movers. Chukua kitu, chukua kitu tu, guza kitu. Guza kitu. Guza kitu. Mimi nimeshika hii. Aya, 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 aya. Sema wewe mountain movers.
Wewe mountain movers.
Sikia hii.
Sikia
hii.
Wewe great church.
Wewe great church.
Wewe cathedral.
Wewe cathedral.
Wewe wamama watakuja na magari.
Wewe wamama watakuja na magari.
Prado,
Prado,
Lexus, Harrier,
Harrier,
Mercedes,
Mercedes Benz,
Audi,
Audi. You great church. You cathedral.
Yuga.
Your Rehoboth has come. Time to flourish. Your territory will be expanded. In the name of the Father, in the name of the Son,
In the name of the Son,
in the name of the Holy Spirit.
In the name of the Holy Spirit.
Sema amina. Na upigie Mungu makofi. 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 Anaweza, anaweza. Na
Anaweza mwana wa Mungu. Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa
Hii maanisha kabisa. Tuseme tuimbe tukimaanisha eh? Kwanza dance kidogo.
Ai. Anaweza
Anaweza, anaweza.
anaweza mwana wa Mungu. Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
Anaweza, anaweza.
Anaweza mwana wa Mungu. Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
Ainua, ainua.
Ainua mwana wa Mungu.
Microphone jameni, why are you dragging us back?
Ainua, ainua, ainua mwana wa Mungu.
Praise and worship. Anaweza, anaweza.
Anaweza, anaweza, anaweza.
Yaotaga, yaotaga.
Nyaotaga mwana wa Ngai.
Sema kwa nguvu jamani. Hey!
Nyaotaga, nyaotaga, nyaotaga mwana wa Ngai.
Yaotaga, yaotaga.
Nyaotaga mwana wa Ngai.
Sema, sema.
Nyaotaga, nyaotaga, nyaotaga. Oh, anaweza, anaweza.
Anaweza mwana wa Mungu.
Yeah.
Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa
Ah, yeah. Ah, ni mshindi, ni mshindi.
Mshindi mwana wa Mungu.
Yeah.
Mshindi, mshindi, mshindi mwana wa
Ah, yeah. Ah, Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Ah, Yesu anaweza. Yesu, Yesu ni yule.
Yule jana leo na milele.
Yesu.
Yule jana leo na milele.
Ah, Yesu ainua. Ah, Yesu ainua. Yesu.
Yule yule jana leo na milele.
Yesu.
Yule jana leo na milele.
Ah, Yesu abariki. Ah, Yesu abariki. Oh, Yesu, Yesu ni yule.
Yule jana leo na milele.
Ah, Yesu.
Yule jana leo na milele.
Oh, who has the final say?
Jehovah, the final say.
Oh, who has the final say? Siwasikii sema. Ah, who has the final say?
Jehovah, the final say.
Ah, Jehovah turns our church around. Yeah, he makes a way where there's no way.
The final
Ah, Jehovah turns our church around.
Jehovah turns
Yeah. Where seems no way, Jehovah's the final say. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? We can shout for Jesus. Make a joyful noise for Jesus.
Tunaweza tukaketi. Tunaweza tukaketi.